Karibuni sana KingoFarm. Leo hii kwenye hii video tunakwenda kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukatumia nanasi ili uweze kuwaboost kuku wako wawe wakubwa sana. Na hii hapa unaweza ukafanya kwa wale kuku ambao wamedumaa au kwa ajili ya kuwakuza kuku ili uwauze wakiwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo angalia hii video mpaka mwisho, jinsi ambavyo tunatumia nanasi. Lakini pia nanasi lina matumizi mengi sana kwa kuku kwa sababu lina vitamini kwa wingi, lakini pia na madini mengine mengi ambayo yatasaidia kuku waweze kupata afya bora, lakini pia ni tiba ya baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo usikiliza hii video mpaka mwisho, utaweza kuelewa nanasi lina faida gani kwa kuku na linachanganywa na vitu gani ili uweze kulitumia. Ninakukumbusha kwamba unaweza kujiunga na familia ya KingoFarm kwa shilingi 5,000. Ukitoa shilingi 5,000 utajiunga na kundi letu la mafunzo la WhatsApp kwa muda wa miezi miwili. Kwa hiyo ndani ya hii miezi miwili utapata elimu kwa vitendo, namna ambavyo unaweza ukapokea vifaranga na namna ambavyo unaweza ukavilea vifaranga, vile vile namna ambavyo unaweza ukatibu wako kama wanapata magonjwa. Kwa hiyo utapata hivi vitu vyote kutoka KingoFarm, bila kusahau ya kwamba sisi KingoFarm tunavyo vitabu bora kabisa vya ufugaji. Tunavyo vitabu vitatu. Kila kitabu kimoja tunakiuza shilingi 10,000. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 30,000 unaweza ukapata hivi vitabu vyote. Mimi nasisitiza kwamba kama wewe ni mfugaji wa kweli au kama unafikiria kufuga, kitu cha kwanza cha kuwekeza, wekeza katika elimu. Ukiwekeza kwanza katika elimu, hutoweza kupoteza kiwango kikubwa cha kuku kama ambavyo labda umewahi kusikia kwa ndugu zako kwamba kuna wafugaji wengi ambao huwa wanapoteza kiwango kikubwa cha fedha kutokana na kutokuwa na elimu, kutokana na kuku wao kuumwa magonjwa mengi na kushindwa kuwatibia, kutokujua. Kwa hiyo kama utajiunga na KingoFarm, kama utakuwa na vitabu vya KingoFarm, basi vitakusaidia kuvuka katika hiyo hatua. Kuna hiki kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki kitabu ni kizuri sana kwa mfugaji ambaye anaanza kufuga kwa sababu kina elimu ya msingi. Alafu pia sio kwa mfugaji tu anayeanza kufuga, wewe ambaye unafuga unatumia bajeti kubwa kwenye kununua vyakula dukani. Humu kuna kanuni bora kabisa ambazo zitakusaidia kuweza kuchanganya chakula na kuweza kutumia bajeti ndogo vile vile. Chakula ambacho kitakupatia matokeo. Hiki chakula tumekifanyia majaribio na sisi ndio tunachokitumia hapa shambani. Unapowaona hawa kuku wanatumia hicho chakula, wana afya nzuri kabisa kama ambavyo unaona hawa majogoo na tetea ambao wapo hapo na wanataga vizuri kabisa kwa hiyo kupitia hiki chakula. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kukipata hichi kitabu. Natamani kila mfugaji Tanzania angekuwa na hiki kitabu cha safari ya ufugaji. Hivi vitabu vipo katika njia ya soft copy. Pia tumekuwa tukifundisha hapa tiba za asili mbalimbali, lakini pia tunacho kitabu ambacho kinaelezea tiba za asili karibia magonjwa yote. Yaani magonjwa yote ambayo unajua wewe kuku huwa wanapata, pengine huwa hayatibiki. Umewahi sikia sehemu hayatibiki, kwa mfano kideli. Umeshawahi sikia kideli kwamba hakitibiki, lakini sisi binafsi tunayo tiba ya kideli. Tiba ya kideli ipo kwenye kitabu chetu. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000 kwa njia ya soft copy. Na jambo jingine tunacho pia kitabu cha ufugaji wa broiler. Kwa wale wafugaji wa broiler kuna elimu maalum ya namna ambavyo unaweza kumfuga broiler. Kama mnavyojua kwamba broiler ni kuku ambaye anasumbua sana katika ufugaji, lakini sisi tumechanganua namna gani unaweza ukamfuga ili kuweza kupunguza changamoto za broiler. Sasa tukirudi kwenye mada yetu ya kuhusiana na nanasi, jinsi ambavyo unaweza ukalitumia. Kwanza kabisa umuhimu wa nanasi. Umuhimu wa nanasi, lina vitamini, pia lina madini kama vile ya potassium na calcium. Vitamini ambayo ipo kwenye tunda la nanasi ni vitamini B na vitamini C. Kwa hiyo kama utawapatia kuku wako watapata vitamini B na vitamini C kwa wingi, watazipata hizi vitamini kwa wingi, na hivyo kuwafanya kuepukana na magonjwa kama vile magonjwa ya kushindwa kutembea. Unakuta kuna kuku muda mwingine anashindwa kutembea, au unakuta kuna kuku muda mwingine huwa anavimba upande mmoja wa jicho. Unakuta upande mmoja wa jicho umevimba, ukimfunua kwenye lile jicho unakutana na kama matonge fulani hivi kama ya ugali. Kwa hiyo ule unakuwa ni ukosefu wa vitamini. Kwa hiyo kama utatengeneza juisi ya vitamini kisha utawapatia kuku wako, basi utaepukana na haya magonjwa. Lakini pia vitamini kwa mfano ukiwapatia kuku Haya mananasi kama utatengeneza juisi yake na ukawapatia kuku wa broiler, inawafanya kuku kutengeneza nyama yao iwe nzuri. Yaani kwa yule mtumiaji ambaye ataenda kutumia hawa kuku watakuwa na nyama nzuri, utadhani vile kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya kazi vizuri sana kwa hawa kuku. Lakini pia hili nanasi ukiwapatia vifaranga huwa inaleta nguvu kwa vifaranga, na hivyo inawafanya vifaranga waweze kuwa na mwonekano mzuri, waweze kuchangamka, waweze kukua vizuri, kwa sababu nanasi lina vitamini, lakini pia nanasi lina sukari ndani yake, linakuwaga lina sukari. Kwa hiyo litafanya vifaranga waweze kupata mahitaji ya vitamini pamoja na mahitaji ya glucose. Lakini unapaswa kuwa makini kwenye matumizi ya nanasi, hasa katika kiwango cha kutumia, kwa sababu nanasi lina asili ya asidi, lina asili ya asidi. Kwa hiyo kama utazidisha sana hii asidi itazidi sana kwa vifaranga, itakuwa ni jambo ambalo linaweza likaleta madhara kidogo. Lakini hiki kiwango ambacho cha asidi kipo kwenye nanasi huwa kinasaidia kwa kuku kuweza kufanya mmeng'enyo wa chakula uwe vizuri. Kama ambavyo tunajua kwamba chakula kikienda tumboni huwa kinameng'enywa, huwa kinavunjwa vunjwa na asidi, yani kinavunjwa vunjwa katika hali ile ya vimeng'enyo ili kuweza kusharabiwa na vila ambazo zipo kwenye utumbo mwembamba na asidi. Kwa hiyo hili tunda lina asili fulani ya asidi. Kwa hiyo hii asidi pia huwa inasaidia kwa upande kama huo hapo kwa kuku. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kama utawapa kuku wako juisi ya nanasi, itaweza kufanya kile chakula ambacho kuku wanakula kiweze kumeng'enywa vizuri, na hivyo uweze kunyonya vizuri nishati ambayo ipo kwenye chakula. Kila siku huwaga nasisitiza kwamba unaweza ukawa unawapa kuku wako chakula kizuri, lakini wakawa wanashindwa kukipata vizuri, yani wanashindwa kukua vizuri. Unawapa labda grower zuri kabisa, lakini kuku wako wanashindwa kukua vyema kwa sababu wanakuwa wanakosa ule umeng'enywaji mzuri. Kwa hiyo kama utawapa nanasi, basi na lenyewe huwa linachangia sana kwenye umeng'enywaji mzuri. Sasa unatumieje hili nanasi? Utakachofanya utalikatakata vizuri, utalimenya vizuri kabisa maganda yake, kisha utalikatakata katika vipande. Ukilikatakata katika vipande, kama unayo blender, basi utaliblendi kutengeneza juisi. Na sasa ukishatengeneza juisi kwa vifaranga wadogo utachukua kikombe kimoja, kile kikombe cha robo, utaweka ile juisi kwenye maji lita 10. Lakini kwa kuku wakubwa utachukua kile kikombe kimoja cha chai ambacho ni robo, utaweka kwenye maji lita 10. Unaweza ukakitumia kwa wiki mara mbili au mara tatu kama utaamua kutumia hii tiba lishe. Hii ninaweza nikasema ni tiba lishe kwa sababu inasaidia, kama mlivyoona, inasaidia katika mmeng'enyo wa chakula, lakini vile vile ina vitamini kwa wingi, ina madini kama vile ya calcium na potassium, ambayo mchanganyiko wa vitamini na haya madini ya potassium na calcium inasaidia sana lile tatizo la kuku kushindwa kutembea. Na mara nyingi sana utaitumia kama kinga. Ukiitumia kuku wako hawajapata, yani ukiwa na mazoea ya kutumia, manake kuku wako watakuwa hawapati haya magonjwa. Lakini wakishapata haya magonjwa kidogo utahitaji kitu ambacho kina calcium kwa wingi au kina vitamini kwa wingi sana, kwa mfano DCP, ili kuweza kuwasaidia kuku wako. Lakini vile vile unaweza kuwapatia kuku kama chakula cha ziada. Kwa mfano kuna ili nanasi ili unaweza ukakatakata ukawawekea wakawa na donoa. Ukiwapatia kama chakula cha ziada, yani bila ya kutengeneza juisi, kuna kitu kinaitwa fibers kwenye haya mananasi. Zile nyuzi nyuzi zinahitajika sana kwenye mmeng'enyo wa kuku, kwa hiyo zitawasaidia.
Ukakatakata hivi vipande vipande hivi kama ambavyo unaona hapo, kisha ukawawekea kwenye chakula chao kama chakula cha ziada, basi utakuwa umewasaidia kwa upande kama huo hapo.